Mambo 13 ya aibu ambayo watu wengi hujifunza wakiwa wamechelewa maishani. Moja, usishirikishe kila kitu. Usiongee mipango yako mbele za watu. Siri huleta amani na nguvu. Pili, hata kama unawaamini marafiki zako na familia, usiwaambie kila jambo. Tatu, kisasi bora ni kuto kulipa kisasi kabisa. Endelea mbele, furahia maisha, tafuta amani ya ndani, fanikiwa. Nne, ukiwa sahihi hakuna anayekukumbuka. Ukikosea hakuna anayesahau. Tano, ukisubiri muda sahihi utapoteza maisha yote bila kufanya chochote. Utajikuta umekufa kabisa na hakuna cha muhimu ulichokifanya hapa dunia. Sita, huna deni la kutoa maelezo au kujitetea kwa kila mtu. Saba, wanaokuchochea kihisia wana nguvu juu yako. Chagua vizuri nani umpatie nguvu hiyo. Nane, acha kujibu kila kitu na kila mtu. Tisa, hakuna atakaye kuja kukuokoa, hasa wewe mwanaume, kwa sababu una uwezo wa kujiokoa mwenyewe. 10, huwezi kujijengea taswira nzuri kwa kuharibu taswira ya mtu mwingine. Ni ile hali ambayo unachafua mtu mwingine ili sa wewe uweze kusifika wala uweze kusifiwa. 11, rafiki wa uongo ni mbaya kuliko adui. 12, eneo lako la faraja linaweza kuua ndoto zako. 13, acha kukubali mambo usiyoyaamini. Kwa leo tuishie hapa. Asante kwa kunisikiliza. Jina langu ni Munguiko Kalaba. Kumbuka kulike pamoja na kucomment, niambie nini ambacho ulikijifunza ili tuendelee kujifunza tu kwa pamoja. Kumbuka ndoto yako inawezekana.